Mimi kama mchungaji wa Michael Mbwete na Lea pamoja na mke wangu hapa, ni muujiza mkubwa sana ambao nasi unaimarisha imani yetu, unaonyesha yale tunayohubiri na tunayofundisha ni ya kweli na halisi kabisa.
Siku moja mke wangu yuko saluni Jumamosi anataka kutengeneza nywele, mimi nikapita. Wamama wakasema mnamuona yule mbaba jana anazeeka hana mtoto jamani. Yaani mke wangu alivyoangalia hivi, kumbe wananisema mimi. Alichukua simu anajifanya anaongea na simu, kumbe ndiye anaondoka. Mambo ambayo tumekutana nayo. Siku moja nikampigia dalali mmoja pale nyumbani, kulikuwa na chumba. Nikasema hapa karibu na hapa nyumbani kwetu kuna chumba. Akasema mbona sipajui? Au ni kwa yule muha asiyezaa? Yaani mpaka madalali wanajua kwamba pale kwa yule muha asiyezaa kuna chumba. Ni vitu ambavyo tunapita, lakini neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi. Mungu ametupa watoto wawili wazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anaitwa Habakuki, huyu anaitwa Heaven. Wewe ni Dr. Mkoka, utasoma kama Dr. Mkoka wewe.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Haleluya! Asubuhi ya leo tena, kama Apostle Mbwete alivyoshuhudia, alimuomba Mungu kwa muda mrefu wa miaka 20 na zaidi, hakufanikiwa kupata mtoto. Lakini mwaka jana 2025 Bwana amempatia neema, amepata watoto, wala sio mtoto, amepata watoto. Yeye hawai wala hachelewi. Ni kwa wakati wake tu Bwana atakujibu. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda gani, haijalishi utasema namna gani, haijalishi utatukana namna gani, bado kitambo kidogo sana, Samueli wako atazaliwa. Shangilia Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Tulitamani siku ya leo ifike na imefika. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mke wangu anaitwa Lea, lakini sasa hivi jina limeshabadilika, anaitwa Mama Twins. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna utukufu pasipo kupitia aibu. Hakuna utukufu pasipo kupitia aibu. Ni kweli tumevumilia mengi mno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Alifika sehemu akawa ananiambia kwamba hivi nisingeolewa na wewe ingekuwaje? Fika sehemu anasema huenda ningekuwa nimeshaachika. Sijui kwamba ni nani angefika sehemu akanivumilia hali hii. Tumepita katika hospitali mbalimbali na vipimo vilikuwa vinaonyesha hakuna shida yoyote. Sasa nani atamlaumu mwenzake kwamba wewe huzalishi au wewe huzai, wakati vipimo vinaonyesha kwamba wote ni wazima? Wakati mwingine kumbe Mungu anaweza kukupitisha kuwa shamba darasa ili wengine wajifunze kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka miezi 6 ilipofika mke wangu akiwa na mimba, tulisema hii mimba hatutailea peke yetu. Tukasema ngoja tuchukue hatua kwenda kwa makuhani. Tukaenda kwa mama mchungaji, mzee, baba yetu mchungaji kiongozi. Mama alivyotuona tukuja kufungua mlango, mama alianza kusema, jamani, watoto wangu imekuwaje, imekuwaje? Mbona hamjatoa taarifa? Mbona hamjatoa taarifa? Halafu kwa nini kwanza mtoe taarifa? Hii hali ya kutoa taarifa. Mama kabla hatujaingia ndani aliomba, alianza kulia. Sasa anayekuombea wakati analia, wewe kwa nini usilie? Mama alilia kweli dakika kama 20 na kule ndani.
Na wachumba, mama hakulizika, akasema twende gorofani. Kule tena gorofani mama aliomba, na kipindi kile mzee alikuwa nauma, tumeambiwa tusiende kumuona, akasema nyinyi mtaenda kumuona, nyinyi mtaenda kumuona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye hachelewi wala hawahi. Leo tunasimama tukiwa tumepakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana wasimamizi wangu Alfred Lazaro na mke wake. Ni miongoni mwa watu ambao ni wasimamizi wetu wazuri mno. Walikuwa wanakuja kuomba, walikuwa wanakuja kututia moyo. Niwashukuru sana wanakwaya. Ndani ya kwaya kuna kikundi kinaitwa Ebeneza. Walikuwa wanakuja kufanya mkesha pale nyumbani. Tumekuwa tukipata watu wanaolia pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Familia ya Niza, Mungu awabariki sana Niza na mke wako. Mmekuwa wa baraka sana. Wakati mwingine mke wangu akiumwa, sehemu ya kukimbia ilikuwa Boko. Nasema naona kama roho ya mauti, naona kama roho ya mauti. Anaamua kukimbia Boko. Anaweza kakaa miezi miwili, anaweza kakaa mwezi mmoja. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Leo Mungu katufuta machozi. Leo Mungu katufuta machozi. Sasa hivi tunakumbatia, sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa mema na makuu ambayo ametutendea. Nakumbuka tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka jana tulikuwa na maombi na kwaya Revival pale kwa Dr. Mackenzie. Nikamwambia Dr. Mackenzie, huu wimbo wa vumilia kidogo Samuel atazaliwa. Kwa nini usingeandika vumilia sana Samuel atazaliwa? Kwa nini uliweka kidogo Dr. Mackenzie? Na mimi kwenye ndoa yangu ina miaka 20 sijapata watoto. Tumeuimba wimbo huu watu wamepata watoto. Kwa nini huu wimbo usikuwe halisi kwangu? Kwaya tulilia sana siku hiyo. Na mwezi huo huo mke wangu akapata mimba. Jamani, Mungu wa kanisa la Kinondoni anajibu. Mungu wa kanisa la Kinondoni anajibu. Mungu wa kanisa la Kinondoni anajibu. Mungu wa mchungaji Swai anajibu. Madhabahu ya mahali hapa inajibu. Madhabahu ya mahali hapa inajibu. Usiende sehemu nyingine. Mungu atakutana na wewe mahali hapa. Huyu Mungu ni mzuri mno. Hata tupite katika shida, lakini Mungu amekuandalia utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana kwa maombi yenu. Wamama, Mungu awabariki maombi ambao mmekuwa mkiomba. Wakati mwingine mlikuwa mnaenda kwa Dr. Alice. Mama mmoja kila wakitoka nasema tumewaombea wamama ambao hawana watoto. Sasa hivi nasikia mnaenda kwa Ndema Mapunda, mnaombea wamama wajawazito, mnaombea wamama ambao hawana watoto. Sijawahi kukisikia CMF tukiwa na maombi ya kujitenga kuombea watu ambao hawana watoto. Sijawahi kuwa na maombi ya namna hiyo kwamba tunaenda sehemu tunataka tushughulike na tatizo hili ambalo limekuwa guzo ndani ya makanisa. Najua kwamba Mungu atalifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametupa watoto wawili wazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anaitwa Habakuki, Nabii Habakuki. Huyu namtabiria awe mwinjilisti. Nataka wakina mchungaji Maroda, wakina mchungaji Bryson Kitoi. Huyu namtabiria awe mwinjilisti, atunge kanisa kubwa kama Rogate Zakayo Swai. Ndio maombi yangu ninayoomba juu ya mtoto huyu. Katika uzao wangu atokee mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Wakina mwinjilisti Reinhard Bonnke, wakina mwinjilisti Mjaki. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu yeye nataka awe daktari. Huyu wakati akiwa anamfundisha namwambia wewe ni Dr. Mackenzie, wewe ni Dr. Alice, wewe. Huyu anaitwa Heaven. Wewe ni Dr. Mkoka, utasoma kama Dr. Mkoka wewe. Utasoma kama Dr. Moleli wewe. Utasoma kama Dr. Mtalaki wewe. Utasoma na utakuwa na pesa kama Rodrick Lutembeka wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Habakuki na huyu ni Heaven. Bwana Yesu asifiwe. Usihame kanisa kwa kutafuta miujiza, miujiza iko hapa. Usitangetange, Kuja kusuluhisha kesi yoyote inayohusu kwamba uzao, kwamba kwa habari ya uzao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu. Nakumbuka kuna mwaka mmoja tulienda Iringa kuhubiri. Alikuwa mimi, mchungaji Jacobo na mchungaji Efraim. Watu wote watatu tulikuwa hatuna watoto. Aliyekuwa na mtoto alikuwa mchungaji Mbuya. Muda sio mrefu Efraim Mahondo, mchungaji wa Iringa, akapata mtoto. Na sasa hivi mtoto wake yuko darasa la 7. Na wote nimewatangulia katika kuoa. Hajapita muda mrefu mchungaji Jacob akapata mtoto. Akapata mwingine, ikawa bahati mbaya. Akapata wa pili, ana wawili, na mimi tena nina wawili. Mchungaji Jacob. Huyu Mungu wa Kinondoni akajibu. Haleluya! Tumesimangwa bantu, tumesimangwa. Hii imani hatukutaka kuikana, tumesimangwa. Siku moja mke wangu yuko saluni, Jumamosi anataka kutengeneza nywele, mimi nikapita. Wamama wakasema, mnamuona yule mbaba jana anazeeka hana mtoto jamani. Yaani mke wangu alivyoangalia hivyo, kumbe wananisema mimi. Alichukua simu anajifanya anaongea na simu, kumbe ndiye anaondoka. Mambo ambayo tumekutana nayo. Siku moja nikampigia dalali mmoja pale nyumbani, kulikuwa na chumba. Nikasema hapa karibu na hapa nyumbani kwetu kuna chumba. Akasema mbona sipajui? Au ni kwa yule muha asiyezaa? Yaani mpaka madalali wanajua kwamba pale kwa yule muha asiyezaa kuna chumba. Ni vitu ambavyo tunapita, lakini neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya miezi 6 mke wangu anapita kwenye ofisi ya madalali, anatembea. Yule dalali alikuwa anaona aibu, aibu, aibu mno. Tunasema huyu ni Mungu ambaye tunamtumikia na hatujawahi kuzimia, hatujawahi kuchoka. Miaka 3 nilienda kuhubiri kijijini. Wewekei walinipa nguo nyingi, kwaya ilinipa nguo nyingi. Nilienda na mabegi 13. Usiache kwenda kuhubiri kijijini kwako. Nenda peleka injili. Nilipopeleka injili wakawa wanasema, wanafika sehemu wanasema kwamba nimekuja kutoa kafara nipate uzao. Mama yangu alilia aliposikia neno hilo. Nikamwambia Mungu, mama, Mungu atafika sema atatenda. Akasema huyu mtoto yoyote atakayedhurika, kwa nilienda nilinunua maboksi ya mapipi. Mtoto yoyote atakayedhurika tutajua kwamba ni Michael amekuja kutoa kafara. Nikasema mama, Mungu hataruhusu hili jaribu likupate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunamshangilia Mungu wa Kinondoni. Mungu wetu ametenda. Mungu wetu ametufuta machozi. Mungu wetu ametukumbatia. Na Mungu akifuta machozi anafuta kweli kweli. Sasa hivi tunafurahia. Mke wangu wakati mwingine anaponyonyesha, anamnyonyesha mtoto anasema, nyonya haraka kuna foleni. Nyonya haraka kuna foleni. Kuna mwingine amesubiri hapo. Aya! Hebu mpe Bwana makofi hapo. Huyu Mungu mwingine kidogo. Somebody wako watazamwe. Mungu wa mchungaji Twai yuko hapa. Nasema na watu ambao wakati mwingine unapitia jaribu kama hili. Hakuna jaribu lisilo na mlango. Kila jaribu lina mlango, sio jaribu hili tu la uzao. Kuna majaribu mengi mno. Kila jaribu lina mlango wake. Huu sio muujiza wa familia ya Mbwete. Mama, nakumbuka maneno yako. Huu ni muujiza wa kanisa. Huu ni muujiza wa kanisa. Sio muujiza wa familia ya Mbwete, ni muujiza wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana kwa maombi yetu, kwa maombi yenu ambao mmetuombea, na sasa hivi tunafurahi kweli kweli. Mbarikiwe na Bwana. Ninayo mengi ya kuongea mno, kifua changu kimejaa, kimejaa kweli kweli, kimejaa ni ushuhuda. Watendaji, nimeandika kama paragrafu sijui ngapi. Ibilisi ni mwongo. Wakati tarehe 2 mke wangu anaenda kliniki, yaani gari nilikuwa nataka limfyeke yeye na watoto na mdogo wake, yaani nipoteze ushuhuda kabisa, lakini Mungu akamwepusha na ajali hiyo. Alikuja kupigwa wa bodaboda ambaye alikuwa amesubiri ili mke wangu avuke, yeye hakuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Ungana na sisi katika kumshukuru Mungu wa mbinguni. Mke wangu, hebu sema neno kwa ajili ya kushukuru kanisa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yamekwisha kuongea mume wangu, ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo naomba niseme asanteni WWK kwa zawadi zenu nzuri, asanteni.
Mimi kama mchungaji wa Michael Mbwete na Lea pamoja na mke wangu hapa, ni muujiza mkubwa sana ambao nasi unaimarisha imani yetu, unaonyesha yale tunayohubiri na tunayofundisha ni ya kweli na halisi kabisa. Mbwete ameokoka 94, tumekuwa naye toka 94 hapa kanisani. Alafu baadaye miaka 10, 2004 akaoa huyu binti hapa Lea, alafu hakupata mtoto. Leo kesho hakuna mtoto, kesho kutwa mtoto huyu hakuna mtoto, mwezi mwaka hakuna mtoto, miaka nenda hakuna mtoto, mpaka miaka 21. Mwaka wa 21 huu tunao waangalia hapa mapacha wawili wa nguvu, miujiza double double, ni mwaka wa 22, 2026. Michael hajayumba, Michael hajaenda pembeni kutembea kwa mafuta, sijui kwa mafagio, sijui kwa sabuni, sijui kwa vitambaa vya leso, sijui kwa kukanyaga mapazia, nini mazulia. Bwana huyu amekuwa mwaminifu kwa kanisa na mwaminifu kwa Mungu wake. Na kitu kilichotokea ni Mungu kumpa watoto baada ya miaka 21 ya ndoa, na Bwana Mungu akaachilia miujiza double double. Inatufundisha kweli kwamba Mungu wetu tunayemwamini, Mungu tunayemsema, Mungu tunayemhubiri, Mungu tunayemfundisha ni Mungu wa ishara, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu msema kweli, na matendo yake yanatisha kama nini. Tumwamini Mungu wa Michael Mbwete, Mungu wa kanisa la Kinondoni Revival Church. Huyu ni Mungu anayetenda, ni Mungu ambaye hahitaji nyongeza. Baada ya kifo cha Yesu msalabani, damu yake kumwagika na injili hai, hatuongezei chumvi, hatuongezei mafuta, hatuongezei maji ya baraka, hatuongezei vitambaa vya leso, hatuongezei mafagio ya kufagia mapepo. Ni Yesu Kristo msalabani na damu yake ya ukombozi na injili ya milele vinatosha kukupa muujiza kama wa Michael Mbwete na Lea. Sema amen.
Amen.